Nafikiri Kisii wanapanda kahawa pale, wao pia ni Mount Kenya. So ikiwa hapa kuwa na kile ambayo inaweza kukusaidia kutransform mahali unatoka. Jambo la pili, Mheshimiwa John Mbadi hana serikali. John Mbadi anafanya ama anatimiza maslahi na matakwa ya William Ruto. So ukiwa hapa wacha kukua feelings, oh sijui nani anazungumza kwa serikali. Broad base sio broad base ya Wajaluo. Ni broad base ya Wakenya na wasaidii wake. So masuala ya elimu, John Mbadi mwache kurekebisha yale Mbadi alisema. Tusimame na yale Mbadi alisema. Kisha tukuje tujiulize yale Ruto alisema siku ya Jumapili. Ya kwamba John Mbadi anasema kwamba wao hawana uwezo na namna ya kufadhili elimu tena. Hayo ndio alisema. Hiyo ndio statement alizungumza. Tuache kukua tunataka kupaka ati John Mbadi ni Mjaluo sana kuja hapa kubadilisha statement. Yale Mbadi alisema katika kwenye kamati ya bunge ya elimu, serikali ya William Ruto, ndugu wa Yesu, hawana fedha ya kufadhili elimu.
Ndugu ya nani?
So Mheshimiwa Spika, tukiwa hapa ndani tukue ya kwamba tunataka kuzungumzia yale ambayo inafaa. Mheshimiwa Spika,
There is a question. There is a question somewhere.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, masuala ya elimu huwa mimi ninasema na bado narudia na nitasimama.
Oh.
Tatizo la taifa la Kenya ni Ruto, tatizo la mkulima, yani kulima ya miwa ni Ruto. So ukiwa hapa, mimi sasa unga Ruto mkono kwa sababu yeye ndiye amechangia kampuni zetu ya miwa kusambaratisha, na ndio hii bado anasambaratisha elimu.
Kweli. Arudishe miwa yetu.
So mimi nikiwa hapa siwezi danganywa kwa sababu Raila Odinga yuko kwa serikali. Mimi si mtoto wa Raila Odinga na sikuli kwa Raila Odinga.
Yes.
Mimi niko hapa chini, mimi ndio nang'ang'ana na karo ya shule. Mheshimiwa Spika, wengi wetu wenye wako hapa sidhani kama wanasomesha watoto kwenye public school. Ndio juu ya kwamba tatizo ambayo tunapitia kama wazazi ya kwamba hawana pesa, ndugu yangu.
Private.
Private ni ukora mingi. Sasa kama unataka kujua ukora mingi.
But what is your point? Umesema ya kwamba watu wengi wetu hapa
So point yangu nakuja hapa. Wengi wao wasomeshi mtoto public.
Kweli.
wanasomesha wapi?
Private.
Private.
So kama unapeleka private, si uko na pesa?
3,500 zote
No.
nitakwambia ajui. Yes.
Order, order, order.
Hapa mtaa hapa.
Kim.
Kwa serikali expensive kuliko
Acha nataka niwaambie.
Nyinyi mnadanganya hapa watu.
Wakenya wako na pesa.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wengi ya hizi mashule ya private ni hizi ambayo iko kwa plot. Unaona? Si yale ambao wamejenga building ambayo hii ni school. So Spika, yale Ruto anafanya ya kwamba wanasema ya kwamba wanadai ya kwamba 2019, 2020, 2021, 2022 hadi saa hii ati pesa ilikuwa nachelewa. Memba na kuomba sisi wote ni wa Kenya. Ukiwa hapa ndani zungumuza yale yale Waziri John Mbadi Ng'ong'o alizungumza kwenye kamati ya elimu. Usibadilishe, usijaribu kuweka yale alisema ni hivi. Ndugu yangu, wao kama Kenya Kwanza, ye kama msaidizi ya Kenya Kwanza, ye alisema ako pale on loan.
Ongea chenye alisema.
So Kenya ndio
Hakusema on loan.
Order, order.
nakuambia.
Sema chenye alisema.
Tulia nikupange.
No.
Ya loan hakusema.
Tulia.
Oh, no, nani, order, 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 order. MJukuu. MJukuu, you are a senior member. Na unajua tumesema tu hapa quote tu statement ya nani alisema Ya Mbadi.
Ya Mbadi. Kanyagia hapo.
Yes. Hii story ingine.
Mbadi alisema hivi. Sawa Mheshimiwa Spika. Mbadi alisema hivi ya kwamba wao kama Kenya Kwanza hawana tena namna na uwezo wa kufadhili elimu. Hiyo ni statement.
Unless
Ni hiyo ni statement. Ndugu yangu utaniuliza, wacha tu ni quote kwa sababu Spika amesema ni quote. Umenipata vizuri? Then akasema kwamba Kenya Kwanza government hawana tena uwezo wa kufanya elimu ya msingi bure, ya kwamba hawana pesa.
Eh?
Hiyo ndio alisema hivyo. So boss wake ambaye ni ndugu wa Yesu, kwa sababu alishuka jana kutoka mbinguni akakuja Kenya, akasema kwamba watafadhili elimu, elimu itaendelea ya msingi bure. So unashindwa. So nani huyu?
Kim, siku hizi Kim.
Tulia tu, tuko sawa.
Kim.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Order, order, order.
Tuko sawa. Spika, tuko sawa. Tuko sawa spika.
Order, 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 order.
Yes.
Ah, order. Kim. Kim. Kuna kitu nimenotice na wewe.
Na niko na nisimamisha hapa nataka
Ukiwa kwa floor, hautakangi mtu akuweke on.
Sio mweko.
Ah, umeweka on, umeweka on. Umeweka, umeweka.
Amesema hivi, nilikuwa namsupport.
Tulia, Kim, tulia.
Nilikuwa naeka maneno ya William Ruto.
Acha member nakurekebisha tu.
Alisema mtu asicheze na elimu.
Order. Order, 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 tulia hapa.
Kwani bado alikuwa anacheza na elimu?
Oh, uko na swali? Hebu ulize swali.
Bwana kuuza Ruto ni ngumu.
Ah, kuna tulia hapo.
Ngoja kwanza, tulia.
Kuna swali pale.
Waje kuwa na haraka, waje aulize. Uko na nini hapa?
Haya. Thank you. Thank you, Mr. Speaker. I can ask my fellow member, kulingana na budget yenye imesomwa juzi, tulikuwa na pesa ya elimu ilikuwa allocated, na huyu jamaa akituambia Mbadi, My fellow member,
Mimi sio jamaa. Mimi ni mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central. Jamani, sabuni.
Yes.
MJukuu.
Order, order, order.
Kore, kore.
Order, order, order. Hakuna wewe, tulia. Na unashika kura na nani Odinga Oburu.
Haya.
Wewe member, hapa
I apologize from that.
Jamani, sabuni
hakuna hapa sabuni hapa.
Haya. Mr. Speaker, can I just ask my fellow member who is just right on the floor, kwa budget ambayo ilisomwa na Mbadi, tulikuwa na education allocation, pesa ya elimu ambayo iliwekwa hapo, ambayo ni ya kufadhili elimu. Sasa huyu jamaa akikuja kutuambia
Mimi sio
Order, order, order. Yes.
Samba.
Ah, ashatoka floor. The moment member anaenda kukaa chini, asha withdraw kwa floor. Ama withdraw. Order, order, hata you what do you
Kama hiyo source ya information isomwe, pia tuambiwe imetoka wapi.
Huyu ametoa wapi source yake? Na source ya huyu umekubali. Source ya huyu umekubali.
Mimi naleta video.
Yeah, source ya huyu umekubali.
Mimi naleta video.
Yeye ametoa yake wapi?
Mimi naleta video.
Ametoa yake wapi?
Wewe pia leta video.
Order, order, order.
Mimi naleta video.
Kim, utatuambia so wewe.
Haya, huyu ni John Mbadi. The Treasury CS directly tackled a narrative that credits the late retired President Kibaki's administration with the rollout of free secondary education, noting that it is instead his predecessor Uhuru Kenyatta who initiated the now too heavy cross to bear. I hear people say that Kibaki was able to teach or have our children learn for free. It is not true. He made sure that our children went to school for free in primary schools. For secondary school, it was President Uhuru Kenyatta who started the initiative. At first, he subsidized secondary education. Then later, he announced that it should be free day secondary school. Mbadi detailed that under the current model, as introduced by Uhuru Kenyatta, the former president, government policy stipulates that 22,000 per student annually in secondary schools, senior, 15,000 for junior secondary, and 1,400 shillings for primary school learners. However, he admitted that the government has consistently fallen short of meeting the fall of 22,000 mark due to funding gaps. Since the introduction of free day secondary school, the government has not been able to give or allocate every student 22,000. Hiyo ni statement ya Mbadi. The government has always been giving debts.
Hizo ni ukora na ujanja mingi yenu ya Ruto bwana.
The government has always been giving debts for schools. That is why you hear principals saying they have not received full capitation. But let me tell you this. The government disburses the whole amount allocated in the budget. Now Mbadi is talking about the amount allocated in the budget, but still it's not even enough. So the only thing I did was to confirm, underline the word confirm or bold it, to confirm that yes, we have allocated so much budget and we are giving it in full.
But it is not enough to give every child in Kenya 22,000. He blamed the parliament for contributing to the shortfall, claiming that MPs had slashed the capitation budget even further in the latest financial year. I was wondering when MPs were asking me why I will not release the 22,000 per student. I asked them, where do I get that money? End of quote.
Ngoja, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika. Mimi kama senior member, Mheshimiwa Spika la Bunge la Mwananchi Jacaranda, mimi kama mzazi nataka Mheshimiwa Asamba mbunge wa hapa aniangalilie 2018 during Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mambo ya masomo ya shule.
Ilianza 2019.
Elimu ilianza na niko na si yako na data. Ndio maana namtuma anikonfirmie. Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mtoto 29 2018 ya free education?
Ilifika. Hiyo ndio swali.
Ndugu yangu, hizo ni propaganda ya ndugu wa Yesu Kristo William Ruto na wewe.
But member, order, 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 member.
Wacha tu nimalize.
The order, order, order. The question is, baada ameuliza swali, Uhuru alileta hizo vitu. But hazikuwa zinafika shuleni. That they wanauliza. Hazikuwa na wewe hiyo mwaka unasema, si ulikuwa? Na si walimu walikuwa, principal walikuwa wana complain.
Nataka nikujibu.
Ah, unakubali principal walikuwa wana complain.
Sinataka nikujibu. Ndugu yangu mdogo anasomea taaluma ya elimu kule Homa Bay Tom Mboya. Na ametoka wapi? Era ya Uhuru Kenyatta kwa masomo, kwani alikuwa analipiwa matawi na amekuwa anasoma day school. Ndugu yangu mdogo ambaye ananifuata. Sasa mkizungumza mambo ya pesa haikuwa nafika. Na ndio maana nilikutuma aniconfirmie during Uhuru Kenyatta 2018 Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mtoto? Ndio maana nimemtuma hapo. Wakati huu ndugu yangu alikuwa wapi? Secondary school, public school. Ndio maana nimemtuma hapo.
Mjukuu, capitation ilianza mwaka gani?
Capitation ilianza 2003.
Capitation
Sana kuja.
Capitation ya secondary school.
ya secondary school.
Secondary school imeletwa na Uhuru Kenyatta
When?
Si ndio?
2018, my friend.
Implementation 2019.
Ndugu yangu, wacha uongo.
Implementation 2019.
Enda 205. Tuanze 205.
Mjukuu, malizia, malizia.
Tuanze 205.
Ah, utakuja
Tuanze 205. Tuanze 205.
Mjukuu, malizia, malizia, malizia.
Mnipe time yangu nimalizie.
It was implemented when? Inform the member.
Ngoja, ngoja.
The member on the floor is skylarking.
Ngoja bwana, wachana hizo kizungu ya ujanja. Wacha hizo vitu ya ujanja ndugu yangu. Wacha vitu ya ujanja.
Order, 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 order.
Vitu ya ujanja.
Order, order.
Vitu ya ujanja nyinyi.
Ah, wewe nani? Oh, order. Wewe Oria, tulia. Member, tulia. Tulia. Mjukuu, malizia.
Mheshimiwa Spika, nikimalizia. Tukiwa hapa, tukiwa ndani Mheshimiwa Spika na wabunge.
Order, order, order.
Tusikue watu ambao tunaegemea kwa sababu political goodwill ya kwamba tumehama, sisi ni kama nyani, tumetoka baadaye ya msitu tunaingia Ngong msitu. Sasa tukiwa kwa Ngong, Ngong ni sawa. Tukiwa kwa baadaye, baadaye ilikuwa moto kwetu. Tuache mivu kama hiyo. Nataka wanikonfirmie capitation ilianza mwaka ngapi na imeongezwa na serikali gani tukiendelea. Tuache kuruka tu kama mtu ambaye anarukia ng'ombe ambaye anarukia ndama. Uhuru Kenyatta pesa ilikuwa inakuja, ndio maana nimekuambia ndugu yangu mdogo ako university na alikuwa analipia na nani? Sio Uhuru Kenyatta. Hii 22,000 ambayo unazungumzia.
University.
Sasa amejoin university. Ndugu yangu, tuache kukua tunadanganywa. Mheshimiwa Spika, William Ruto is a lie. Na hana haja na nini. Kampuni ya miwa ameangusha kwetu. Sasa hii amepea Wahindi ndiye anatawala sasa hivi. Hatutakubali my friend. Ambia Ruto kwa sababu ni mtu wa serikali. We want our money. Hiyo punda tutaki.